Ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye. Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania TCDC ni taasisi ya serikali iliyoundwa kwa lengo la kuhamasisha na kusimamia maendeleo ya ushirika nchini.
Mtazamaji, leo katika makala ya ushirika mpya inayoandaliwa na Tume ya Maendeleo ya Ushirika, tunakuletea ushirika wa kilimo cha bonde la umwagiliaji wa kilimo cha mpunga kilichopo katika wilaya ya Bahi mkoani Dodoma. Wakulima kupitia vyama vya ushirika wanatumia fursa hiyo ya kimkakati ya uwekezaji wa serikali katika kilimo cha umwagiliaji wa zao la mpunga ili kujikwamua kiuchumi kutokana na juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, ambaye kupitia sherehe za 8/8/2023 amevitaka vyama vya ushirika kufanya kazi kunufaisha wakulima.
Serikali pia itaendelea kuimarisha vyama vya ushirika vya wakulima, wafugaji, lakini pia wavuvi, vikiwemo vya ushirika wa kilimo na masoko, yani AMCOS, na kuanzisha vipya pale inapohitajika. Tunataka vyama vinavyoweza kumsaidia na sio kumnyonya mkulima. Maelekezo yangu nilishatoa kwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, sitaki nirudie makosa ya huko nyuma ya vyama vya ushirika.
Sambamba na maagizo hayo, naye mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule kupitia jukwaa la maendeleo ya ushirika alitoa wito kwa wanaushirika mkoani hapo kutumia fursa za uwekezaji zinazofanywa na serikali kujiletea maendeleo ya tija kiuchumi.
Kilimo tumekipa uzito mkubwa sana mradi, kwa sababu 72% ya wananchi wa Dodoma wanategemea kilimo. Sasa kama ndiko waliko wananchi, kwetu sisi ni sekta ya kimkakati. Kwa tukiweza kufanya jambo jema kwenye kilimo likasaidia watu kiuchumi, maanake 72% ya wananchi wa Dodoma watakuwa kwenye uchumi. Lakini tunafahamu mkakati wa serikali wa kuinua uchumi ni pamoja na kuwaunganisha wakulima wa mazao mbalimbali katika ushirika ili waweze kuinuka kwa pamoja. Lakini nitoe shukrani sana kwa mkoa wa Dodoma, kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, jinsi ambavyo ametupa uzito wa kipekee mkoa wa Dodoma katika vipaumbele vya kuinua kilimo, ikiwemo uwekaji wa mabwawa ya umwagiliaji ambayo yataenda kufanya mapinduzi ya kilimo na kufanya kilimo kiwe ni kilimo cha uhakika, sio cha kubahatisha.
Mkoa wa Dodoma una jumla ya vyama vya ushirika 126. Kati ya vyama hivyo, vyama vya ushirika wa akiba na mikopo kwa maana ya SACCOS ni 59. Vyama vya ushirika wa kilimo na masoko viko 49 na vyama vingine viko 18. Ukijumlisha kwa ujumla wake unapata idadi hiyo ya vyama vya ushirika 126. Vyama hivyo viko katika wilaya tofauti tofauti. Kama unavyofahamu, mkoa wa Dodoma una jumla ya wilaya 7. Ili uweze kupata soko zuri, yani experience inaonyesha lazima uwe na center ya kukusanyia mazao. Na sisi tutahakikisha na tunasimamia hilo kuhakikisha kwamba mazao yote ya wakulima ambayo yanalimwa na wanachama katika vyama hivi yanakusanywa sehemu moja kwa maana ya maghala. Sasa ukisha yakusanya ndio inakuwa rahisi sasa kuweza kuyauza kwa pamoja kupitia masoko rasmi ambayo yanakubalika katika nchi yetu kama mfumo wa stakabadhi ghalani na mifumo mingine ambayo imekubalika katika sekta ya ushirika kwa ujumla.
Ushirika katika wilaya ya Bahi ina jumla ya vyama 21 vya ushirika ambavyo miongoni mwa vyama hivyo kuna vyama 7 vya ushirika wa umwagiliaji wa zao la mpunga.
Katika wilaya yetu ya Bahi tuna jumla ya vyama vya ushirika 21, SACCOS ikiwa ni 1 na AMCOS 20.
Lakini katika vyama vya mazao hivi 20 tunavyo vyama 7 katika kata ya Bahi na Mpamantwa ambavyo vinajishughulisha na kilimo cha umwagiliaji. Lakini katika vyama hivi vyote vinafanya uzalishaji mzuri. Katika usimamizi wa vyama hivi vya umwagiliaji, mimi kama afisa ushirika tunachokifanya ni kutekeleza majukumu yale ya msingi ya usimamizi wa vyama vya ushirika kwa kuhakikisha kwamba mikutano mikuu ya vyama vya ushirika inafanyika. Tunahakikisha kwamba wakulima wanapata pembejeo. Kwa hiyo wakulima wa umwagiliaji wanapokuwa na mahitaji ya mbegu, ili masuala ya mpunga pamoja na muda mwingine pia hata upande wa madawa, na kwenye huwaga tunaunganisha pamoja, wanakusanya fedha zao pamoja, kisha tunanunua kwa pamoja na kufanikisha upatikanaji wa pembejeo za kilimo. Lakini vile vile tunahakikisha katika maeneo haya ya umwagiliaji vyama hivi vinapata mkopo. Kwa mfano, vyama vyetu vya Bahi vinne tumefanikiwa kuvipa mikopo. Vyama vya Mtazamo vilipata jumla ya milioni 100 katika awamu ya kwanza. Katika awamu ya pili, awamu ya kwanza vilipata shilingi milioni 20. Lakini vile vile chama cha Matajira tumeshakopesha pia kwa awamu mbili, na chenyewe pia tulikopesha milioni 100 na milioni 40. Lakini vile vile chama cha ushirika cha Baisokoni tulikopesha shilingi milioni 478, na vile vile chama cha Baimakulu walipata milioni 95, na chama cha Mapambazuko wenyewe walipata milioni 100. Vyama vyote hivi vilitumia mikopo hii kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu, ikiwa ni utekelezaji wa benki yetu ile ya TIDB ya maendeleo ya ushirika, kuhakikisha kwamba wakulima wanaweza kupata mitaji kwa ajili ya kufanya kilimo. Na vyama hivi kwa asilimia kubwa vyote vimerejesha. Vipo tu baadhi ya ambavyo havijakamilisha vizuri, lakini wana mipango ya kuhakikisha kwamba wanarejesha.
Chama hiki cha ushirika kwanza kina faida nyingi sana kwa upande kwa kila mwanachama. Kwanza wanachama wenyewe kwanza walikuwa wanalima kienyeji, lakini sasa hivi wanalima kitaalamu, wanatumia hata mbolea. Lakini kuna fursa ambayo tumepata kwenye ushirika ambayo imejaribu kupata kwamba kwanza tumevuna mpunga tumepeleka kwenye ghala, kwa tunauza kwa pamoja. Lakini fursa nyingine ambayo imetusaidia ni kwa sababu chama tumekopeshwa hela na NMB ambayo kwa sababu ya ushirika. Lakini kingine, chama kama chama kinamsaidia mwanachama. Mwaka juzi tulipata fursa ya kwenda tukatoa wanachama wawili kwenda kuchukua mafunzo kwa maana ya kilimo bora cha mpunga.
Chama cha ushirika cha Nguvumali AMCOS kina wakulima 347. K wako 220 na M wako 127. Awamu ya kama hapa tulivyo hapa ni eneo la shamba ya skimu ya Nguvumali chama cha ushirika. Shughuli ambazo zinafanyika kule za kilimo huanza, tunaanza kwamba kubelega, baada ya kubelega tunakuja kutifua, baada ya kutifua basi mvua inapokuja watu wanaingia mashambani na kuanza hatua za kupandikiza miche, wanayotesha na kuanza kupandikiza. Chanzo cha maji haya ya kuingia katika mradi huu yanatoka Manyara. Yanapotoka Manyara yanakuja katika mkoa wa Dodoma ambaye wilaya ya Kondoa, yanakuja moja kwa moja mpaka yanafika hapa kwetu kijiji cha Bahi. Baada ya hapo watu wanaendelea na kilimo vizuri, wanapalia mpaka kufika kuiva mpunga na kuvuna. Chama cha ushirika cha Vungumali huwa kina utaratibu. Baada ya watu kuvuna huwa wanachukua mazao na kuyapeleka ghalani. Wanafika pale ghalani, wanayahifadhi pale katika ghala, lakini baada ya hapo huwa tunasubiri pale bei inapokuwa nzuri, na wafanyabiashara wanatoka sehemu mbalimbali. Wengine wanatoka mpaka Zanzibar, wengine wanatoka Dar es Salaam, wengine wanatoka Dodoma, wanakuja pale. Wanapofika pale basi bei ikiwa nzuri, wale wanachama wakishakubaliana ile bei nzuri, hasa kilimo ambacho kinalimwa iko mbegu inayolimwa ni Superbahi, ambaye Superbahi ni nzuri sana.
Kabla ya kuwa mwanashirika, nilipokuwa mwanakikundi, sikuwa nimejua maana halisia ya kilimo cha mpunga. Lakini baada ya kuingia kwenye ushirika, nimepata elimu ya maana ya ushirika, yani kuwa na umoja, kufanya vitu kwa umoja, kuzalisha kwa pamoja.
Kupata masoko ambayo yanaweza kunisaidia kwa na maisha endelevu zaidi, kuondokana na umaskini kuingia kwenye hali ya utajiri basi niseme, ambayo yananufaisha hata sasa hivi kwa familia yangu. Kuna majengo nimejenga, kuna maeneo nimenunua kutokana na kilimo cha mpunga. Hayo ni manufaa madogo ambayo nayaorodhesha, lakini yapo mengine makubwa zaidi. Msimu wa mavuno na bei ya biashara kwa kipindi cha nyuma ilikuwa gunia moja kwa mfano tulikuwa tunauza kwa shilingi 50,000. Lakini baada ya kupata hamasa ya masoko, bei ilionekana kwamba ina kupanda bei. Gunia moja ilikuwa inasimamia kwenye 80,000. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tukiendelea kuangalia, kwa sababu ya mchafuko wa hali ya hewa, basi kumekuwa na mabadiliko zaidi na kilimo kama kimerudi nyuma kwa sababu ya hali ya hewa. Mpunga umekuwa ni mchache, kwa hiyo na bei ya mfumuko wa soko imekuwa ni kubwa. Sasa hivi mpunga wanauza 100,000 gunia, ambayo ni kitu kinapanda, yani soko hilo.
Mapumziko ya AMCOS inaniwezesha mimi kukutana na wanachama wengine, kwa maana inaniunganisha na jamii, hilo moja. Lakini la pili, kuna elimu mbalimbali ambazo tunazipata mle ya kuboresha, ya kuinua viwango vya maisha. Kwa mfano, tumeweza kulima kwa pamoja baada ya kupewa elimu ya kilimo na maafisa ugani. Nilipokuwa peke yangu, hiyo elimu nilikuwa siipati kwa sababu hawezi kunifuata nyumbani kwangu. Lakini tukiwa pamoja, tukiwa kama kundi, basi wale waelimishaji, wawezeshaji wanatufikia kwenye maeneo yetu, wanatuelimisha namna ya kulima kilimo bora chenye tija. Nikiwa peke yangu ni rahisi sana kurubuniwa na hao watu wakati. Lakini tukiwa chama, kwa sababu chama kinasimamia ile bei, ndio kinachotafuta soko. Kwa hiyo tunapata bei ile ambayo ni inatuinua. Kwa hiyo faida mimi ni kwamba bei ninayouza mimi ni ile ambayo mteja yani mnunuaji ametafutwa na chama. Baada ya kuwa mwanachama, maendeleo niliyoyapata wala sio siri, sio ya kificho, kwa sababu yanaonekana wazi. Kwanza yameinua kiwango cha maisha yangu ya nyumbani tu ya kawaida ya kila siku. Lakini pia nimeweza kusomesha watoto wangu wengine mpaka chuo kikuu kupitia yale mapato.
Mimi kama kijana, mwanzo kabisa nilikuwa na shamba moja kabla ya kuingia kwenye ushirika. Ilikuwa sio vizuri sana mimi kijana niwe na shamba moja. Kwa hiyo yani ushirika umenisogeza kufikia hata hatua ya mashamba, maana nikiwa na mashamba matatu nalima, mawili nakodisha, nitalimia hiyo hela ambayo nimekodishia. Kwa hiyo ushirika umenisogeza. Kwa mfano mimi kabla ya ushirika, kama mimi kijana nilikuwa na nyumba ya tembe, lakini ushirika nilipopata ukanisogeza, nikajenga hata kasilopo.
Na hizi ni dondoo za ushirika. Zijue haki za mwanachama wa chama cha ushirika. Haki ya mwanachama kupiga kura na kupigiwa kura. Haki ya kuhudhuria na kushiriki katika mikutano ya chama cha ushirika. Haki ya kushiriki katika uongozi wa chama cha ushirika. Haki ya kuitisha mkutano mkuu maalum kwa mujibu wa kanuni na masharti ya ushirika. Pale itakapohitajika, haki ya kuchagua mrithi kwa mujibu wa masharti. Haki ya kukopa kutoka katika chama cha ushirika. Haki ya kumiliki hisa za chama cha ushirika. Haki ya kutaarifiwa kuhusu masuala yote ya chama cha ushirika. Haki ya kupokea gawio na faida nyingine kutoka katika chama cha ushirika. Haki ya kushiriki katika kutunga na kurekebisha masharti. Haki ya kujitoa wanachama. Haki ya kuhoji kuhusu masuala ya chama cha ushirika. Haki ya kukata rufaa kama ilivyo katika sheria, kanuni na masharti ya chama. Na haki nyingine zozote zile ambazo chama cha ushirika kinaweza kwa vigezo vya masharti kuona zinafaa. Dondoo hii imeletwa kwenu na Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Vyama vya ushirika umwagiliaji wa zao la mpunga wilayani Bahi vimefanikiwa katika masoko, hasa kutokana na uongezaji wa thamani wa mpunga unaokobolewa na kuuzwa kwa wanunuzi na wakulima. Wanabainisha manufaa mbalimbali wanayopata kupitia ushirika wa skimu ya umwagiliaji iliyopo wilayani Bahi.
Kwanza tuna shamba la pamoja. Shamba la pamoja ambalo linatupelekea tunalima. Ili uwe mwanachama ni lazima uwe na plot ya kulima mpunga. Na baada ya kuwa na ploti, Kazi ya pili ya chama ni kuwaunganisha wanachama kwa maana ya kukusanya mazao yao na kuyaweka pamoja. Kama unavyoona ni mazao ya wanachama. Wanapoyaweka kwa pamoja wanayatafutia soko la thamani kupanda, kwa maana watakoboa. Wakikoboa watapelekea kuuza mchele. Watakapouza mchele wanaongeza thamani ya bei. Tofauti ya kuuza siku za nyuma, ulikuwa tukiuza mpunga, ukitoka shambani unajiwekea nyumbani na unaweza kwenda kuuza kwa mlanguzi yoyote. Kwa hiyo ule umoja ulikuwa kwa upande wa soko ulikuwa bado unatutawanya. Lakini baada ya kuungana na kufanya umoja wa ushirika umepelekea kupandisha thamani ya mazao yetu.
Wanachama wa ushirika, sisi kama viongozi wa AMCOS tunatoa elimu ya ushirika ambayo tunasaidiana mawazo pale, na wakishafata mambo haya ya ushirika basi tunapata vizuri. Maanake zile bloku imekaa kila section ina mashamba 25, lakini ndani ya 25 kila kiploti kuna kama ploti 5 5. Ndio maana tunalima kwa ushirika. Sasa hivi kwa huyu mwanachama ambaye ni mkulima mwanachama wa ushirika, baada ya kutoa elimu, baada ya kupata mazao, akishapata mazao anaenda kuweka kwenye ghala. Japo kwamba lile ghala ni la mtu binafsi, lakini tunamshauri anaenda kuweka pale, hatima yake baadaye anakoboa, anauza mchele.
Tunalima kilimo cha mpunga, tuna mashamba tunayolima mpunga. Kwanza tulipata ardhi, ikabidi tuanze kufyeka kama wakulima, tukafyeka pori. Baada ya kumaliza kufyeka pori, tukatengeneza majaruba, kitu kinachoitwa majaruba kama hivi mnavyoona kwamba hayo ni majaruba. Baada ya kukamilisha taratibu hizo, tukaingiza trekta, tukatifua ardhi, tukaibadilisha ardhi kuwa imegeuzwa sasa. Baada ya kugeuzwa tayari tukaanza kupanga matuta kama mnavyoona hivi. Tukapanga matuta kwa ajili ya kuhifadhi maji yasigawanyike, ili tunapoanza kazi yetu, kwa sababu kilimo chetu cha mpunga tunaweka miche hivi, sio kwamba tunamwaga sensa namna hiyo. Baada ya kumaliza hapo, kwa kweli tunarudi ndani ya ushirika wetu, tunaongea na viongozi wetu wa ushirika kwa ajili ya kupata mikopo, pembejeo, kuwaita wataalamu wa kilimo wanakuja kutusaidia, na mikutano tunasimamiwa na afisa ushirika. Sasa hivi na uhakika kabisa kabisa kwamba nimesomesha mtoto wangu ana digrii yake, na wengine wako form 4 mpaka sasa hivi wanaendelea na kusoma kutokana na kilimo hiki cha ushirika tunacholima.
Kutokana kilimo cha Nguvumali na ushirika, nimejenga nyumba ya bati, nina baskeli, na TV tunayemiliki nyumbani kwangu, nina redio. Mikutano tunaitwa, tunaelezewa mikakati. Kuna mkutano wa dharura, kuna mkutano wa mwaka, kuna mkutano wa baada ya miezi mitatu tunaitwa. Manufaa tunayoyapata kupitia mikutano, na maana tunahamasika na ule kukutana kwa pamoja na kupewa elimu.
Na hizi ni dondoo za ushirika. Ujue wajibu wa wanachama wa chama cha ushirika: kuzingatia sheria, kanuni, masharti ya chama, kanuni za maadili, kanuni za ndani, sera na taratibu, kulipa ada, hisa na malipo mengine yoyote ya chama cha ushirika, kushiriki katika shughuli za kiuchumi za chama cha ushirika kama ilivyotakiwa katika masharti, kuhudhuria mikutano ya chama cha ushirika pale inapohitajika kuteua warithi wao, kulipa madeni kwa chama cha ushirika, kutekeleza maazimio ya mikutano mikuu, kulinda na kutetea mali na maslahi ya chama cha ushirika, kuhifadhi na kulinda taswira na sifa za chama, kukubali mwongozo kwa ajili ya hali yoyote ile inayodhaniwa inaweza kuleta madhara kwa chama cha ushirika au wanachama wake, na kutekeleza wajibu wowote ule kadri chama cha ushirika kitakavyoona muhimu na kama ilivyo katika masharti ya chama. Dondoo hii imeletwa kwenu na Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Licha ya kufuata taratibu mbalimbali za uendeshaji wa vyama vya ushirika, wakulima wa mpunga wilayani Bahi wanaenda sambamba na matumizi ya kisasa ya kidijitali, hususani Matumizi ya mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika, kwa kifupi ujulikanao kama MOVE.
Lakini vile vile tunafanya ukaguzi kwenye hivi vyama vya ushirika vya umwagiliaji kuhakikisha kwamba makusanyo yao ambao wanakusanya kupitia mfuko wa umwagiliaji kwa maana ya O&M, tunasema uendeshaji na matunzo, wanahakikisha wanachokikusanya basi kinatumika kwa mujibu wa malengo ambayo wamejiwekea kupitia mikutano yao mikuu. Lakini vile vile katika kuvisimamia hivi vyama tunatoa elimu. Tunatoa elimu mara kwa mara kwa vyama hivi vya ushirika vya umwagiliaji ili kuhakikisha kwamba miundombinu ambayo wanaitumia iweze kuwa endelevu. Lakini vile vile na elimu zinazohusiana na masuala ya utunzaji wa kumbukumbu, kwa sababu kuna fedha ambazo zinakuwa zinapita kwenye vyama hivi, lazima kuwe na utunzaji mzuri wa kumbukumbu. Lakini vile vile kupanua uwezo wa uelewa wa masuala ya ushirika kwa maana ya elimu ya ushirika kwa vyama vyetu hivi. Na tumekuwa na bahati ya kupata mafunzo mbalimbali. Tumepata mafunzo kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika, kupitia wadau, lakini vile vile tumekuwa tukipata mafunzo mbalimbali kupitia NMB, lakini pia zipo kampuni kama Vodacom ambao pia tumewahi kufanya nao kazi kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wanaushirika wale wa umwagiliaji, lakini pia hata wale ambao sio wa umwagiliaji.
Mfumo wa MOVE umerahisisha kwanza kuwa na rahisi ya kuweka tuseme takwimu, kuweka takwimu kwa pamoja, na ni rahisi hata muda wowote ule ukiulizwa maswali, ukiingia kwenye mfumo unapata zile takwimu kwa uwepesi. Kwa hivyo inarahisisha kwamba unaona wanachama watakaokuwa wanachangia kwenye michango yetu, ukusanyaji wa mazao, kila mmoja kadiri alivyokusanya mazao yake itaonyesha, na baada ya kuuza pia michango ile tukianza kutengeneza bajeti inakuwa ni rahisi kuonekana bajeti yake tunapoitengeneza kwenye mfumo. Inakuwa ni rahisi, kila mwanachama anakuwa anatambulika kwa idadi ya michango yake na mali aliyochangia.
Kama mwenyekiti wa chama hiki, lakini natamka kwamba ni mjumbe wa bodi ya mkoa ya ushirika mkoa wa Dodoma. Mimi nashauri wale wenzangu wote ambao maeneo yote wajiunge na vyama. Vyama ndio mkombozi. Lakini ili kwenda kwenye vyama, mgongo mkubwa ni ushirika. Elimu ya ushirika ni kitu muhimu ambacho kitapelekea kutengenezea vyama imara. Na hapa tunapozungumza manufaa yote ambayo tumeyapata na kuweza kujisimamia, kwa sababu kulipa pesa milioni 84 na 93 panahitaji usimamizi, sio jambo la lele mama. Kwa hiyo mimi ninachoona kwamba mahali pa kujikomboa ni kwenye vyama vya ushirika. Na washauri wajiunge na vyama vya ushirika, ndio mkombozi mkubwa. Na una msemo, kwa pamoja tujenge uchumi.
Karibu uendelee kufuatilia makala nyingine mbalimbali za ushirika zinazoandaliwa na Tume ya Maendeleo ya Ushirika pamoja na habari za ushirika kupitia tovuti www.ushirika.go.tz pamoja na mitandao ya kijamii ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika.
Ushirika huleta